Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kutujalia neema ya kuingia na kutoka katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Bwana, tunakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Tunakushukuru Mungu kwa nguvu na uweza wako ambao umetuatamia kwa namna ya kipekee mno. Baba yetu, tunakushukuru, rehema na neema zina wewe, na umekuwa Mungu mwaminifu mno kutujalia neema tena ya siku nyingine ya Jumapili ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe, na tunaendelea kuona wema wako na fadhili zako kwa namna ya kipekee mno. Na tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu leo kwenye siku yetu ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya siku 40 ambayo Mungu tumeendelea kuona wema wako na uaminifu wako. Tunakushukuru sana kwa kutujalia neema siku hii ya 28. Tunapotazama nyuma tunauona uaminifu wako mkuu mno. Tunapotazama nyuma tunaziona nguvu zako kwa wingi mno. Tunapotazama nyuma tunaona wema wako na fadhili zako kwa namna ya kipekee mno Bwana. Hivyo Mungu wetu tunakushukuru, rehema na neema zina wewe Bwana tangu zamani, sasa na hata milele. Karibu Mungu wetu na Baba yetu, unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kuniunganisha nawe leo katika siku yetu ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii. Ninakushukuru sana wewe binafsi uliyepata neema nafasi kuungana pamoja nami, na tumekuwa na desturi tangu tuyaanze maombi haya, kila Jumapili tumekuwa na nafasi nzuri sana ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Na hata Jumapili ya leo ninataka tukaendelee kujifunza, lakini pia tupate nafasi ya kuomba. Mpendwa mwana wa Mungu, maombi ni namna ya mawasiliano kati yetu na Mungu. Tunafahamu kwamba maombi ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya maisha ya Bwana Yesu alivyokuwa hapa duniani akitenda kazi. Alitumia muda wa kutosha kuwa peke yake na Baba yake. Mara nyingi sana aliomba, na tunaweza tukabashiri kwamba aliombea nini. Lakini kuna nyakati kadhaa Bwana Yesu anaonyeshwa kwenye Agano Jipya akionyesha akiomba kwa ajili ya kitu gani. Mathalani kwenye Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 aliwaombea watoto, aliwaombea baraka watoto. Kwenye Luka sura ya 22 mstari wa 32 tunaona pia Bwana Yesu anaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mtume Petro kwamba aimarishwe imani yake isije ikatindika, ili na yeye aweze kutumika kuwajenga wengine kiimani. Na mahala pengine maandiko yanatuonyesha namna ambavyo kwenye Yohana sura 17 inaonyesha kwa namna ambavyo Bwana Yesu kama kuhani mkuu akiomba maombi mazito sana ambayo tumekuwa tukiyapitia nafikiri sasa Kwa wiki kadhaa aliomba kwa ajili ya wanafunzi wake waweze kumwamini, waweze kuamini ujumbe unaotokana naye au ujumbe utakaotokana naye na wanafunzi wake. Kwa hiyo unamwona Bwana Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, bado huduma ya uombaji anaendelea kuifanya. Kwenye Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 25 inasema, na kwa sababu hii, yani Yesu aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana wetu Yesu Kristo yu hai akituombea kila siku. Na mimi nataka tuelewe, mpendwa mwana wa Mungu, maombi tunayofanya kwa ajili ya kanisa ni sehemu ndogo sana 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 ya maombi ambayo Kristo anayafanya na anataka kuyafanya juu ya makanisa yetu haya. Na unaweza ukaiona dhamira ya Bwana Yesu. Anatamani kuona saturation ya maombi kwenye kanisa. Anatamani kuona kanisa likiwa saturated na maombi ya nguvu sana. Ndio maana anavyoinua uamsho wa maombi, ni vizuri sana ukatembea na kaupepo hako kakisurisuri kama maombi ambako Kristo anakaachilia. Bwana Yesu ni wakili wetu kati yetu sisi na Baba. Na unafahamu wakili siku zote, yeye Kristo kama wakili anasimama juu ya watu ambao hawezi kujiongelea kwa ajili yao wenyewe. Na Bwana Yesu kama wakili wetu anasimama kwenye nafasi zetu mbele za Mungu na kutuombea na kutukingia kifua. Bwana Yesu kama wakili ana uhakika wa uwakili wake mbele za Mungu, kwa sababu yeye ndiye ambaye anamwelezea Baba kwamba kwenye Mathayo 3:17 Mungu mwenyewe anasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa ukijifunza vizuri maombi ya Bwana Yesu, maombi ya Bwana Yesu unaona jinsi ambayo ni ya mfululizo na ya ukamilifu mno, tofauti sana na maombi yetu sisi. Mara kadhaa tunaomba na kujikuta tumejikatia tamaa, wala hatuna mwendelezo wa maombi hayo. Ninakuombea katika jina la Yesu leo siku ya 28 mwezi wa leo, ikiwa ni siku yetu ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu, siku yetu ya 11 mwezi wa 12, mimi ninakuombea neema ya Mungu ya kupiga hatua zaidi kwenye maombi. Hili ndilo ombi langu ambalo ninaweza nikakuombea mpendwa mwana wa Mungu Jumapili ya leo, ili Mungu akaweze kutupaka mafuta ya maombi. Sasa katika kitabu cha Yohana sura 17 kuna maombi mengi sana ambayo Bwana Yesu alituombea, na kwa sehemu tumekuwa tukijifunza mambo kadha wa kadha. Na leo mimi ningetamani tuongezee baadhi ya vitu tukaviombee. Tukaviombee kwa ajili ya kanisa, tukaombe kwa ajili ya mazingira yetu yanayotuzunguka, tukaombe kwa ajili ya kila ambacho Mungu anajaribu kutufunulia kupitia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 17. Na katika sura hii Bwana Yesu sio tu kwamba anaomba kwa ajili ya wanafunzi wake, lakini pia anawaombea na wale ambao wataliamini jina la Yesu kupitia mahubiri ya wanafunzi hawa. Sasa kuna maeneo ambayo tumejaribu kuyapitia kwa siku kadhaa, kwa wiki kadhaa ambazo tumekuwa tukipitia, na kuna maeneo ambayo nilitamani niongezee tukaombe kwa ajili ya kanisa Jumapili ya leo. Ninatamani niongezee maombi pamoja nawe Tukajaribu kujifunza na tukajaribu kuomba kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo ningetamani sana nikusihi mpendwa mwana Mungu tukajaribu kuyabeba katika maombi yetu Jumapili ya leo, siku yetu 28 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii. Mpendwa mwana Mungu, moja ya ombi ambalo ningependa kukuongezea leo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Of course ninafahamu kwamba wewe binafsi unayo mambo ya kuweza kuyabeba katika maombi, kutembea nayo, na mimi nataka tu nikuongezee vitu vichache sana Jumapili ya leo tukaombe kwa ajili ya kanisa. Mojawapo ya kitu ambacho ningetamani tukaombe kwa ajili ya kanisa ni kuomba kwamba Mungu aweze kutukuzwa katika mambo yote na jina la Yesu likaweze kuinuliwa.